Hujatimiza ndoto, maumivu tu. Oh.
Pole sana mama.
Asante.
Nimekupa muda mwingi sana wa kutafakari na kufikiria. Sasa wakati umefika. Unajibu moja kati ya haya maswali mawili: kukubali masharti ili uendelee kumiliki hii nyumba, gari pamoja na vyote vilivyomo ndani ya hii nyumba, au kuacha kabisa na uondoke kabisa katika huu mji ili nipate kuiteketeza hii nyumba.
Pole sana mama Adamu, shoga yangu. Najua unaumia. Najua unaumia sana. Lakini hiyo yote ni mipango ya Mungu. Kila kitu kinawezekana kwa Mwenyezi Mungu. Pole dadangu.
Happy, hujui maumivu ambayo mimi nayapitia. Kwa sasa moyo wangu wote kama ni umeraruka. Yaani hapa nahisi viungo vyote havipo. Nina maumivu makali sana. Majibu ya daktari yanasema kwamba mimi siwezi kuzaa tena. Sio kwamba siwezi kuzaa tena, kuna kubwa zaidi kwamba huku tumboni kwangu kuna vitu vimefungana fungana sana. Yaani hata mimba haiwezi kuingia. Yaani kifupi siwezi kuzaa tena. Ndio basi tena. Hebu angalia ndugu yangu. Katoto haka kamoja tu wepi, kamoja. Hako hako shetani anamtaka. Hapo hapo Mungu anamtaka. Hapo hapo mimi mama mtu namuhitaji.
Hamna dadangu, usiseme hivyo.
Na mchawi hajamuacha bado.
Ukisema hivyo ni kama unamkufuru Mungu. Lakini pia unatakiwa kushukuru Mungu. Tayari unaye Adamu, una mtoto. Unatakiwa kumwomba Mungu tu. Muombe Mungu ili awe.
Happy, mtoto kama jicho. Hilo jicho kila mtu analitazama hilo hilo jicho ambalo limebaki. Niambie.
Mama Adamu, dadangu, ukisema hivyo ni kama unakuwa unamkufuru Mungu. Kumbuka kwamba kuna wengine hata huyo mtoto mmoja ambaye wewe sasa hivi unaye, watu hawana. Hem, shukuru hata kwa hicho ambacho Mungu amekuachia. Najua unaumia, najua inauma tena sana. Inauma sana dadangu. Lakini unatakiwa tu kujikaza na kumwomba Mungu. Hebu muombe Mungu Adamu ili aendelee kubaki katika maisha yako.
Tumbo hamna kitu. Hamna kitu, siwezi tena. Tumbo limeharibika. Hamna chochote. Niambie. Haya, tumbo hamna, Adamu hayupo. Nani mtoto mwingine? Nitampata wapi?
Pole sana dada yangu. Mjomba wangu Adamu ananiuma sana, na ikizingatia nilikuwa na mipango nao mingi sana. Nilikuwa nataka nimuone Adamu akicheza mpira timu ya taifa, lakini Mipango yetu si sawa na ya Mungu. Mjomba wangu kaondoka dada. Imeniuma sana.
Mdogo wangu, Adamu wangu mimi, mwanangu Adamu kanitoka bado akiwa bado mdogo sana. Adamu bado hajatimiza malengo yake. Baba, naenda kuwa mcheza mpira mkubwa. Yuko wapi Adamu? Mbona Mungu amchukua mapema? Adamu amezikwa mapema sana kaburini, mwanangu.
Nisikilize dada, maandiko yanasema kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo unapoendelea kulia sana unakufuru imani.
Ruta, Ruta, hujajua maumivu gani nausikia mimi. Tumbo langu sasa hivi la uzazi limekuwa jepesi mimi. Lini mimi nitazaa tena mimi? Eh? Lini mimi nitapata Adamu wangu mwingine? Namtaka Adamu, nirudishe Adamu wangu mimi. Namtaka Adamu.
Basi
Adamu wangu, Adamu yuko wapi mimi?
pole.
Adamu koka.
Pole.
Sijui nitaishi vipi bila mwanangu mimi. Nishamzoea mwanangu mimi. Kimuona Ruta namtaka.
Maumivu.
Nimekubali,
Umekubali?
nimekubali,
Umekubali tena na kuuliza kwa mara ya mwisho?
nipo tayari.
Sasa basi, leo natakiwa uje kilingeni kwangu ili nikukabidhi mikoba yako rasmi. Sawa?
Sawa.
Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu.
Hivi una taarifa yoyote kuhusu huyu Adi?
Taarifa gani?
Dada uko mbali sana. Kuna breaking news. Dada, habari za moto. Hata kwenye gazeti bado hazijachapishwa. Mhariri dada, nimeingia chumba cha wahariri, nimeziiba da na kuja kukumwagia.
Taarifa gani hizo?
Kaa kwa kutulia. Adia, unamfahamu vizuri udugu wetu wa humu ndani. Ana hii hapa.
Wewe usiniambie ana mimba. Kijijini hii hapa naiona. Kwa hiyo ulivyomdadisi kasemaje?
Aseme nini? Anajipya, anajingatangata, anasema oh, mimba ya Ruta. Ruta dada. Kwa hiyo nilichomshauri kwa biashara hii ambayo tunaifanya, hafai kuwa mzazi. Si unajua biashara yetu, soko lako nalo mwenyewe, bidhaa ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo nilichomshauri dada, nimemwambia atoe mimba au la acheze cheze na Bairam, kwa sababu Bairam sikashazama kwenye penzi. Kwa hiyo acheze naye miezi miwili mitatu hivi, alafu amwambie Bairam, mimi na mimba yako.
Hey, wewe unamfundisha mwenzio vitu vya hatari. Sasa mpe Bailam, Bailam ndo mtu wake.
Sasa huyo Ruta unaisema hivyo anapatikana? Hey. Ruta dada akipigwa simu hapatikani. Bora sasa ingekuwa hewani kusema inaita ipokelewe. Hapatikani. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Anajua kablokiwa dada, anazima simu. Anazima simu nyingine dada, anapiga.
Akipiga namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Mwanaume kabadilisha namba.
Ya mkuti. Kijijini hii hapa kale ugali wa kusukuma. Jamani.
Ugali wa mahindi.
Mama Adam, nashukuru kwa maamuzi yako uliyofikira ya kutaka kurithi mali za ndugu yako, lakini kama ilivyokuwa ada, mali za urithi zina majambo yake. Lakini awali ya yote nataka nikuulize, unaupenda mpira
Ndio naupenda.
na umeshawahi kuucheza?
Nimeshawahi kucheza netball, pia napenda sana mpira wa miguu kuuangalia.
Moli moli moli. Huu hapa ni mpira wa makaratasi. Mara nyingi huwa wanapenda kuuchezea watoto, na huu mpira unaouona hapa, huu ndo utakaokuwa utajiri wako. Kikubwa ni kufuata masharti yale ambayo nitakaokuambia. Sawa?
Sawa sawa.
Utakwenda mpaka nyumbani kwako, katika chumba ambacho kaka yako ashawahi kukitumia, utauweka huo mpira. Baada ya hapo, majibu na matokeo yake utayaona.
Sasa nimekuelewa mwenye mkuu. Kwa hiyo ndio utajiri wangu.
Wacha moli moli moli.
Tamalachu, umebaki wewe tu sasa hivi. Hapa tunavyoongea, bosi kesha mtuma wakala yake yupo hotelini, ana milioni 50 cash. Yaani shida ni wewe tu kamilishe tuwape mzigo wao, watupe hela yetu.
Ina maana kwamba wamekwisha kufika.
Yeah.
Unajua ni nini mama? Hapa katikati imetokea changamoto. Unajua siku hizi misukule ya watoto inasumbua. Mpaka kuna muda tunalazimika kwenda kufukua makaburi ya watoto huko. Kwa hiyo ilitokea changamoto hapa karibuni, lakini nafikiri muda sio mrefu mambo yatakako mazuri na nitakutafuta, yani muda sio mrefu ili tufanye hili zoezi liishe. Unajua ni pesa nyingi sana hiyo. Kwa hiyo wala usijali, wewe ondoa hofu. Kwa hiyo wakala akaya tulia, relax kabisa.
Tamalachu, siku mbili tatu, siku mbili tatu haziishi. Juzi usema siku mbili tatu, leo siku mbili tatu, kweli? Unakwama wapi wewe?
Basi hakuna shida, mimi ngoja nifanye mambo mipango vizuri, nitakutafuta.
Basi jitahidi, tunasubiria wewe tupate hela. Mimi nakuacha naondoka. Ila jitahidi.
Haya, karibu sana mama. Ah! Milioni 50? Hivi huyu mwenye mkoa anatakia nini mimi kaki ya Mungu mama yangu mimi? Da! Milioni 50 kabisa hizi, milioni 50 kabisa, wala sikubali. Mwenye mkuu mimi haki ya, yani haki ya mama sikubali.
Mwenye mkuu, nimerudi tena kwa mara ya pili. Nimezunguka, nimekwenda Kigoma, nikavuka ziwa Tanganyika mpaka Kongo, nikacross mpaka Burundi, nikarudi tena Kigoma. Nimekosa msukule. Kwa hivyo nimekuja tena kwa mara ya pili, niko chini ya miguu yako. Tafadhali mwenye mkuu, nisaidie kile kisoke ili kikanisaidia kwenye shughuli zangu.
Hivi wewe unanitafuta, si ndio? Na kurisa unanitafuta? Nikwambie mara ngapi kuhusiana na masuala mazima ya kisoke? Nimekwambia hivi, mimi sina kisoke.
Mwenye mkuu, hebu fikiria mara mbili. Niko tayari hata kuuza visoke vyangu vyote ndani, nitoe hata ndagu mtoto wangu, nisaidie kisoke. Nakihitaji sana mwenye mkuu.
Nisikilize, hii iwe mara yako ya mwanzo na ya mwisho kuja hapa, na kama unahitaji kisoke, kachukue vile visoke vyako vyote pamoja na kumtoa ndago mtoto wako, ili ukanunue kisoke kingine kinachofanana na kile cha kwangu.
Hii ni balaa kabisa, hili ni balaa. Sasa Mungu wangu we.
Mambo
Poa vipi?
mzima?
Fresh.
Naona umependeza sana.
Kawaida tu unajua.
Naona unyama mwingi.
Balenciaga. Ni balance au sio?
Tunaweza tukaongea?
Tukazungumza. Tukazungumza mimi na wewe. Fresh tu. Kinyamwezi.
Wow. Pita basi kwenye gari.
Ah,